Bones, these bones were thy bones, these bones were thy bones, and they couldn't hear the word of God. And the head bone connected to the neck bone, and the neck bone connected to the shoulder bone, and the shoulder bone connected to the backbone, and they couldn't hear the word of God. These bones were dry bones, these bones were dry bones, these bones were dry bones, and they couldn't hear the word of God. And the backbone connected to the hips bone, and the hips bone connected to the thigh bones, and the thigh bone connected to the knees bone, and they couldn't hear the word of God. Morning.
Teacher.
We thank God is another day. As we have sung, the bones could not sing, but when they got life by the word of prophecy, they could hear the word of the Lord. Na ndio tumekuja asubuhi ya leo, ministry ya watoto, tuweze kusikiza ama kusoma pamoja na watoto wale ambao tuko nao hapa kanisani na wale ambao wako nyumbani. This is Thika Town Parish Children Moment, and we welcome you all. Watoto wale ambao tuko nyumbani, ambao leo hatujaingia ama hatujaenda kanisa, ni vizuri tutafute mahali pa kuandikia, tuwe makini, tusikize tukifunzwa na walimu na tukifanya mambo kadha wa kadha, na tunadhani ya kwamba tutabarikiwa. Na kabla ya yote tuweze kuomba. Watoto tujitayarishe tuweze kuomba. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, asubuhi njema tumekuja tena mbele zako kusema ni asante, kuinua na kuhimidi jina lako ambalo ni jina takatifu, ambalo ni jina ambalo linatupa wokovu. Ni asante kwa sababu ya baraka ya kipekee ya watoto ambao umetupatia katika maisha yetu ili tuweze kuwatunza. Asante kwa sababu ya mahali ambapo wamefika. Asante kwa watoto ambao wanasikiza na wale hata hawana hii nafasi ya kusikiza. Mahali ambapo walipo kote katika ulimwengu, tunawaleta kwako, maana tunajua unapenda watoto. Tunapoendelea kujifunza, tunakuomba ya kwamba Roho wako Mtakatifu akawa juu yetu, tukaweza kujifunza yale yatakuwa ya maana katika maisha yetu. Tunaomba ya kwamba ukaendelea Baba kuwalinda hawa watoto wanapoendelea kukaa nyumbani pamoja na wazazi na watoto wale wengine, tunakuomba ya kwamba ukawalinda wanapoendelea kucheza, wanapopika, wanapofanya shughuli za kila siku. Baba, tunakuomba ya kwamba ukawalinda na ukawaongoza. Hata huu wakati ambao wako nyumbani, ambao hawaendi shule, wanajifunza kupitia njia zingine, tunakuomba ya kwamba neema yako ikawa juu yao. Tunajikabidhi kwako pamoja na ile lesson ambayo tutasoma leo, tukiomba utuongoze. Na hili ni ombi letu la imani katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Yes, praise God children. Wakati huu nataka kupatia mwalimu, tuko na walimu wawili. Nataka kupatia mwalimu Luslin ili aweze kuja atueleze yale ambayo yako mbele yetu siku ya leo. Kwa hivyo tukae kitako, tuwe makini na tusikize na tutabarikiwa. Karibu Teacher Luslin.
Praise God, children. Praise God again.
Amen.
Wale tuko nyumbani, Bwana asifiwe. Wazazi, Bwana asifiwe. Naomba sisi wote tuko tumebarikiwa siku ya leo. Tunashukuru Mungu kwa kutupatia hii nafasi kukuja kumshukuru na kuinua jina lake. Na ni tumaini letu watoto tunatii, tunafanya yale yote tumewafundisha katika kanisani, na Mungu ataendelea kutubariki. Tukiwa nyumbani tukuwe watiifu kwa wazazi na kwa wale wote tunakaa na wao. Siku ya leo tuko na watoto wale wametusimamia hapa kanisani, na nitafanya introduction ndio tujue wenye tuko na wao. Tuko na Teacher Irene. Teacher Irene, praise God.
Na Mary.
Praise God.
Tuko na Blessings, tuko na Jenga na tuko na Bobby.
Praise God.
Wakati huu tutaalika Teacher Irene ndio atupeleke hiyo kipindi ingine, na tunaomba na tunatumaini tu sisi wote tuko pamoja na tutabarikiwa pamoja. Wale tuko nyumbani tutafute mahali tuandike, ndio hiyo mambo tunafundishwa tukuwe tunafanya kulingana na vile Mungu anapenda. Mubarikiwe sana.
God again, children.
Amen.
Praise God, those children who are at home. Praise God again. Tuketi chini. Tuketi chini watoto. Leo ni asubuhi ingine njema ambaye Mungu ametupatia kama watoto ambaye tuko hapa kanisani na wenye wako nyumbani, na tutasoma pamoja. Na our reading for today comes from John. Bobby, be ready. You are going to read for us John chapter 1, verse 1. John chapter 1, verse 1. Bobby, read for us.
John chapter 1, verse 1. It says, "In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God."
Haya, Bobby, very good. Sit down, Bobby, thank you. Ametusomea vizuri na tumesomewa vizuri. I repeat, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Can we stand, all of us? We sing the song. Read your Bible. Can we start?
Read your Bible, pray every day, pray every day, pray every day.
Read your Bible, pray every day, if you want to grow. If you want to grow, if you want to grow, read your Bible, pray every day, if you want to grow. Haya, tuketi. Huo wimbo unatuelekeza kwa somo letu la leo, ati kama tunataka kukua kiroho lazima tuwe na neno, na tumeambiwa katika somo letu la leo kwamba in the beginning there was word, and the word was with God, and the word was God. Where do we get this word from? From John chapter 1, verse 1. Where do we get the word of God? From the Bible. From the Bible. Kwa hivyo somo letu la leo nataka tulielekeze katika the topic Bible, reading the Bible. What is a Bible? A Bible is a holy book. It's not like any other book. It's not a story book. It's not the internet that we are using at home. A Bible is a holy book where we get the word of God. The word of God. Nataka tujue when we read the word of God, tunasaidika aje? Tunasaidika aje tukisoma Bible? Kwanza nataka kuuliza swali. Nani ako na Bible nyumbani? If you have a Bible at home, raise up your hand. Children at home, do you have a Bible? Do you have it there? Raise it up. Ni mko na Bible? Mmekuja na Bible? Kama uko nayo, inua juu. Inua juu. Mimi niko na yangu. Tujizoezeshe kusoma Bible. How many times do you read your Bible? How many times do you read your Bible? Tunasoma Bible nyumbani. Haya, kutoka leo tuwe tunasoma Bible ukiwa peke yako and as a family. As a family.
Haya, when we read the Bible, we are able to grow kama vile tumesoma katika wimbo wetu. If you want to grow, we have to read the Bible. God talked to us through the Bible, and His word is found in the Bible. We don't get the word from any other book. We get the word of God from the Bible. The Bible teaches us what is right, and from it we know the truth and we correct our mistakes. So if we want to know how to live correctly or how to correct our mistakes when we go wrong, you should go back to your Bible and read. Lazima tujue kufungua Bible. Kama leo nimeambia Bobby atufungulie John chapter 1 verse 1 na amejua kufungua. So you should know how to peruse your Bible, how to read it, and how to get the right information from your Bible. In the Bible, we are able to grow spiritually and to increase our faith. Tumesikizana? Haya, musikize vizuri kwa sababu baadaye we'll do an activity, nitauliza maswali. So, when we read the Bible, God bless us because we are able to do the right thing as we follow the Bible. And we know in the Bible we have the 10 Commandments. Do you know them? Do you know them? Say yes or no. Do you know them?
Yes.
Okay, we know them. So, we should take care of our Bibles because we have said in the Bible we get the word of God. So, we should take care of our Bibles, keep them clean, read it every day, read it with our family, and from there God will bless us and we'll be able to grow spiritually. I'm going to ask to read a statement, and if the statement is correct, you are going to put your thumbs up and you say thumbs up. If the statement is wrong, you put your thumbs down and you say thumbs down. Mmeshika? Mmeshika? Sawa, ninaanza. The Bible is a holy book. Use your mic and you say thumbs up or thumbs down.
Thumbs up.
The Bible is a holy book.
Thumbs up. Thumbs up.
Correct. We should not read the Bible every day.
Down.
Again?
Thumbs down.
Correct. We should read the Bible to get guidance from God. Again?
Thumbs up.
Correct. Reading the Bible enables us to grow spiritually, know the truth, and correct our mistakes.
Thumbs up.
Blessing. Thumbs up or down? Very good. We should keep our Bible dirty.
Thumbs down.
Very good. Now, together with those children who are at home, let us do the activity together. Kwa hivyo, watoto wenye tuko nyumbani, be ready. We are going to do this activity together. So, we are still going to put our thumbs up and down if the statement is right, put it up, wrong, put it down. Haya. Na nataka kuona your thumbs and also you say it. Together with the children at home, the Bible is a holy book.
Thumbs up.
Correct. We should not read the Bible every day.
Thumbs down.
We should read the Bible to get guidance from God.
Thumbs up.
Good. Reading the Bible enables us to grow spiritually.
Thumbs up.
Good. We should keep our Bible dirty.
Thumbs down.
Very good. Now, we have an activity that we are going to do right now, and I'm going to instruct you. Nitachukua kamba tukiwa na mwalimu. Msikize kwanza vile nitasema. Rosaline, stand. Tuko na kamba hapa. Msikize vizuri.
Kwamba I think we know the books of the Bible. Do we know? You make sure you have two books of the Bible. Na watoto wenye tuko nyumbani tusimame, ufikirie vitabu viwili vyenye viko katika Biblia na tutaruka pamoja. Kwa hivyo nitakuwa nataja mtoto mmoja pale, anakuja hapa, tutaimba wimbo, then anatutajia vitabu viwili vya Bible. We are going to practice the song first. Tutasema Bible, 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 Bible. Na halafu wengine tunasema a Bible ya. Kwa hivyo Bobby, usikize vizuri juu ni wewe utaanzia. Tutasema, utakuja utuambie Bible, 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 Bible. Na sisi wote mpaka watoto wenye tuko nyumbani tunasema Bible ya. Kwa hivyo unataja vitabu viwili vya Biblia na unaruka kamba. Tumesikizana? Tumesikizana? Haya, Bobby, come here. Haya. Kuja hapa katikati. Haya. Utatuanzishia wimbo, lakini tutakusaidia. Twende. Bible, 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 Bible. Bible, yeah. Bible, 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 Bible.
A Bible, yeah.
Esther.
A Bible, yeah.
Job.
A Bible, yeah.
Haya, very good. Jenga. Na tunataka kusikia hivyo vitabu, kwa hivyo useme kwa sauti. Bible, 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 Bible. Bible, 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 Bible.
A Bible, yeah.
Joshua.
A Bible, yeah.
Daniel.
A Bible, yeah.
Good. Leo ni siku ya mazoezi. Bible, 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 Bible.
Bible, yeah.
Bible, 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 Bible.
A Bible, yeah.
Ezra.
A Bible, yeah. A Bible, yeah. Haya, tunataka sauti. Natarajia watoto wenye tuko nyumbani, kuna vitabu vyenye unaambia mzazi pale vya Biblia. Sorry. Bible, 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 Bible.
A Bible, yeah.
Bible, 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 Bible.
A Bible, yeah.
Amos.
A Bible, yeah.
Joel.
A Bible, yeah. Haya, very good. Sasa tutasimama tuchukue kadi zetu juu. Chukua kadi yako juu, uonyeshe watoto wenye wako nyumbani. Hizo kadi ziko na letters. Leo tulikuwa tunasoma kuhusu Bible, Holy Bible, na letters zenye tuko nazo at the end zitatengeneza the word Bible. So we are going to do a game here. We will organize the letters to come up with the word Bible. With the word? With the word?
Bible.
Very good. Do you know how to write the word Bible? Can you spell the word Bible? Close your eyes. You spell the word Bible the way it should be.
Capital B. B.
I.
Small B. Small L. Small E.
Haya, again with those children who are at home and we can't hear you.
Capital B.
Good.
Small I.
Good.
Small B.
Good.
Small L.
Good.
Small E.
Very good. Now, can you show everyone what you have? Onyesha mwenzako what you have. Good. Now organize yourself. You come up with the word Bible. Very fast. Do you have the right word now?
Yes.
Haya. Haya. Let me see. Capital B, small I, small B, small L, small E. Haya. Now can you say what you have made? Jenga, what do you have?
Capital B.
Bobby?
Small B.
Teacher?
Small B.
Mary?
Small L.
Blessing?
Small E.
Very good. Now raise up your letters up. You say the word you have made. Read the word.
Bible.
Again.
Bible.
Children at home, read the word. Read the word again.
Very good. The word is Bible. That's so good. Now raise up your Bible up. Raise up your Bible up. I will raise mine here. Then tutasunguka, because I've said today we are doing exercise as we sing these words. Show the children who are at home the letters. Very good. We sing the word. We sing the song. My Bible,
My Bible and I.
My Bible,
My Bible and I.
Oh,
what a wonderful Bible
that God gave without measure, measure.
We are traveling together. My Bible and I.
My Bible and I.
My Bible. We are traveling together.
God
Can we sing the song again with those children who are at home? Tuimbe wimbo vizuri. Vizuri. Tukae vile Bible ilikuwa. Rudini vile Bible ilikuwa haraka. The word Bible. Can we sing together again? My Bible,
My Bible and I.
My Bible,
My Bible and I. Oh, what a wonderful
treasure that God gave without measure, measure. We are traveling together with my Bible and I. Very good, children. Tuketi chini. So for today tumesoma kuhusu Bible. Kwa Kiswahili ni Biblia. Tujifunze kusoma Biblia nyumbani. Tuweke Biblia zetu zikiwa safi. Tusome tukiwa peke yetu na tena tusome Biblia tukiwa na wazazi. God bless you. Amen.
Thank you, teacher, for that far you have taught us. I hope we are blessed even at home. Tutasimama tuseme the grace ndio tumalizie. Stand up, children. The grace
of our Lord Jesus Christ
and the love of God
and the fellowship of
the Holy Spirit
be with us now and forevermore.